Mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa update za Jado Trending. Ni muda mwingine ambao sisi tunakuletea zile habari ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Yes, Diamond Platnumz ameshangazwa na mtoto wake ambaye amepata pamoja na Zuchu, ikiwa ni muda mfupi baada ya Diamond kupata mtoto wake wa kike. Sasa siku ya usiku wa kuamkia leo yameibuka maajabu mapya ambayo Diamond Platnumz mwenyewe ameshangaa baada ya kuona mtoto wake ana uwezo wa kutembea. Imagine. Noma sana. Kabla tujaenda mbali nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia ume turn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila update zetu yote ambayo sisi tunakuletea hapa. Yes. Usiku wa kuamkia leo Diamond Platnumz ameshare ujumbe kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, muda mfupi akaufuta akisema kwamba anashangazwa na mtoto wake kutembea. Yani ni ujumbe ambao umeleta utata kidogo, baadhi ya watu walivyouona huo ujumbe kwamba inawezekanaje mtoto amezaliwa hana hata siku 5 alafu hawezi kutembea. Sasa watu wametafsiri mambo mengine tofauti, labda pengine na kile ambacho amekimaanisha yeye, lakini hiyo ndo habari ambayo tuko nayo kwamba Diamond Platnumz ameshare ujumbe kwenye mtandao wake wa Instagram kwamba anashangazwa na mtoto wake kuanza kutembea. Noma sana haya mambo, dunia ina mambo mengi sana. Kwa hiyo baada ya kuposti ujumbe huo muda mfupi tu akaufuta. Sasa imeacha ama ujumbe wake umeacha maswali mengi kwa baadhi ya watu kwamba what's good, what's wrong, nini kinaendelea mpaka Diamond anaamua kuposti hivyo na nini kiko behind, kwani yule mtoto kuna miujiza yoyote? As we know, Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, so amekuwa akihusishwa na imani za kishirikina, but we don't know kama huyu mtoto naye ni atakuwa hivyo au utakuwaje, kwa sababu ujumbe huo umeleta utata, ndio maana watu wakaenda faa na kufikiria vitu kama hivyo, kwa sababu tumekuwa tukizoea kuona wasanii wakihusishwa kwenye hizo imani za kishirikina kwamba ili waweze kupanda level basi wawe wachawi wachawi na vitu kama hivyo. Sasa alivyoposti ujumbe huo watu wakamtafsiri katika njia hiyo kwamba kuna namna ambavyo anataka pengine kumtumia huyo mtoto wa Zuchu kama sehemu ya kafara au itakuwaje? Tusubiri tuone. Ni sisi kazi yetu ni kukuletea mwendelezo. Kwa hiyo make sure haupostei, make sure hauendi mbali wala haukai mbali na chaneli yako pendwa ya Jado Trending. Sisi tutakuletea mwendelezo kwamba what's going on, kwa sababu hii taarifa baada ya kuzua mjadala mkubwa, watu wanatamani kuona ama kufahamu kwamba Diamond Platnumz alimaanisha nini mpaka kuchapishwa chapisho kama hilo. Kwa hiyo sisi kama waandishi wa habari, I think we will do this, we will make sure that tunampata Diamond Platnumz, lakini pia tunapata majibu ya kile ambacho yeye aliamua kukizungumza, kwa sababu kimeleta utata mkubwa sana na kuacha baadhi ya watu wakiwa na maswali, kwa sababu yeye ni msanii mkubwa na anatazamwa na watu wengi, lazima atuambie kwamba alimaanisha nini kusema kwamba mtoto wake anatembea na leo ni siku ya 5 toka amezaliwa, licha ya kwamba amejizolea umaarufu mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ndo mtoto ambaye anasemekana kwamba ametengeneza pesa nyingi akiwa bado mtoto mdogo. Unaambiwa zaidi ya bilioni 2 ndio pesa ambayo mpaka sasa hivi ishapatikana, na zawadi za kutosha kama magari, simu kali, simu janja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtoto wa Zuchu na Diamond Platnumz amemake headlines kwa kiasi kikubwa sana. Takriban wiki moja ana trend ni yeye tu, yani mtoto wa Zuchu kafanyaje? Imagine mtoto anapewa zawadi ya gari, alafu mimi na wewe Hatujawahi kupewa hata zawadi ya baiskeli. So iko ndo ambacho kimetokea, na mimi kazi yangu nikaona no, kwa nini nikae na umbea? Mimi kazi yangu ni kukuletea umbea, ndio maana sikulala usiku kucha na kuandalia umbea huu ili upate na wewe. So ukitaka kupata mwendelezo, make sure haukai mbali na chaneli yetu ya Jado Trending, tutakuwa tukikufahamisha, lakini ili usikae mbali, ili uwe updated, make sure umesubscribe ili usipitwe na chochote ambacho sisi tunakuandalia hapa. Sisi ni Jado Trending, hatuna la ziada. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.